Katika makavazi haya yaliyoko mjini Lodwar, utapata makao haya yanaonekana kama hami kwa umbali. Unapoingia ndani, hii ndio hali halisi. Laiti vingekuwa na midomo, vyumba hivi vingesimulia masaibu, shida na tabu zinazovikumba. Huku ndiko wapiganaji sita wa uhuru wa Kenya walikozuiliwa na wakoloni kati ya miaka 1959 na mwaka 1962. Wangefufuka hayati Mzee Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia, Achieng Oneko, Kungu Karumba, Paul Ngei na Fred Kubai wangetamaushwa na hali ya vyumba hivi walivyozuiliwa ndani katika harakati na mikakati ya kupigania uhuru wa Wakenya.
Lakini tunasherehekea mashujaa kutoka 1 hadi 51, na pali kama hapa bado inakaa hivyo. Sioni maana hiyo.
Kinacholeta uhai hapa ni afisi hii ya mtunzaji wa vyumba hivi ambaye pia kukinyesha hana usalama. Kumbukumbu zilizosalia hapa ni mti huu uliopandwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na gari hili walilotumia wakoloni kuwasafirisha sita hao.
Hata hii zingine ukiwa nyuma hapo ni yeye ndio alipanda.
Mtunzaji wa makavazi haya Justus Edung anasema haoni haja ya kuweka sanamu za mashujaa hao mijini ilhali vyumba vyao viko katika hali mbaya. Na licha ya kuwa ni makavazi, hakuna hata kifaa kimoja kilichotumiwa na sita hao ambacho kimesalia hapa.
So kama Kungu Karumba na zake nawekwa. Paul Ngei, His Excellency Mzee Jomo Kenyatta, alafu Fred Kubai, naweka sote kwa kila moja. Ile vitu walikuwa wanatumia kama ni viatu, kama ni zile malasi.
Justus anaiomba serikali na usimamizi wa makavazi nchini kuingilia kati ili kuyahifadhi na kuyaletea hadhi makao haya, kwani ni kumbukumbu tosha ya mashujaa waliopigania uhuru wa Kenya kwa vizazi vijavyo. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.